Uzazi unaendelea, idadi ya watu inaongezeka na shule zinajengwa, wasomi wanaongezeka, viwanda na biashara zinakuwa.
Na wawekezaji wanatiririka.
Wanasema fursa zinaongezeka.
Tuna fursa kubwa, na hizi fursa zitafungua uchumi, zitafungua ajira.
Licha ya hayo yasemwayo, wananzengo wanalia na ugumu wa maisha.
Sasa hivi yani naona kama hela ni hamna, sijui ni hali ngumu.
Na bidhaa hasa chakula kimepanda.
Na si kwa sisi wafanyabiashara tu, hata wale wanunuzi.
Waajiriwa wanalia na nyongeza za mishahara.
Kwa mwaka huu hakuna nyongeza ya mshahara.
Wasomi wanalia na ufinyu wa ajira.
Wapo waliohitimu vyuo, wengine tu wapo ni wajasiriamali, lakini ukija kwenye ishu ya ajira inakuwa changamoto kubwa sana.
Vijana ndo usiseme, kundi kubwa wanajiona wapo kizani, maana si fursa wala ajira, vyote wamepigwa upofu, havionekani.
Wapo wanaotamani kujiajiri wao kama wao, lakini mitaji inakuwa changamoto.
Fursa hizi kwamba kuna mashirika yanatoa mikopo, hawaji kutuambia moja kwa moja. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kutimiza malengo.
Pia sisi wananchi wa chini tunanyanyasika, hususan kijana unaenda kuomba mkopo, unapewa maswali mengi.
Hakuna mwenye unafuu, ijapokuwa wazee wanasema mketi kitako kwa subra katu hauguli nyonga. Ni maneno ya matumaini, maana atafutaye hachoki.
Kikubwa zaidi tusikate tamaa, tupambane maisha haya mpaka kufa, ndio tamaa yako itakuwa imeisha. Lakini bila hivyo tusiingie kwenye mihadarati, tusiingie kwenye ulevi, tutafute, tutapata.
Lakini maumivu yakijipa uchungu, hakika ukope ni kama tishu tu, haina nguvu ya kuzuia chozi kuchururu.
Watu wana njaa, watoto wanalala njaa kakaangu.
Maisha yameharibika sana.
Hali hii ni katika wakati ambao taarifa ya Ofisi ya Takwimu ya Taifa ya mwaka 2020 ikibainisha kupanda kwa hali ya ajira kwa watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea kutoka watu milioni 20,984,596, hii ni mwaka 2016, hadi kufikia watu milioni 23,029,954 mwaka 2020. Matokeo ya kiwango cha ukosefu wa ajira ilionekana kushuka kutoka asilimia 10 mwaka 2016 hadi asilimia 9.5 mwaka 2020. Taarifa hiyo inaonyesha jumla ya ajira zilizozalishwa zilifikia 594,998, huku ajira zitokanazo na miradi ya maendeleo ya serikali na ajira serikalini zikiwa nyingi zaidi 314,057 ukilinganisha na ajira 280,941 zinazotolewa na sekta binafsi. Nikukumbushe tu takwimu hizo ni katika kipindi cha mwaka 2020, wakati ambao maoteo ya idadi ya watu ilikuwa ni milioni 57,637,628. Japo sasa tunazo takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo matokeo ya awali yanaonesha idadi ya watu wamefikia milioni 61,741 na 120. Hebu tuziache ajira rasmi za umma, maana huko ndiko waliko wasomi wa elimu ya juu, japo si wote, lakini idadi kubwa ya walimu, idadi kubwa ya madaktari na wauguzi, idadi kubwa ya askari, acha hawa tunaoishi nao mitaani wa jeshi la akiba na wale wa usalama wa watu na mali zao, kuna wengine wa mwituni, ajira zao hazijadiliwi, ni watu wa kazi kazi haswa, lakini si mandonga wa ngumi ya ndoinge. Hawa tuwaite KJ tu inatosha. Turudi mitaani, sekta binafsi, acha makampuni makubwa kama ya Salim Salim Bakhresa yaliyoajiri mamilioni ya watu.
Kuna wawekezaji kwenye sekta ya madini, japo wapo wanaonyoshewa kidole kwa unyonyaji, lakini watu wameramba ajira. Sekta ya ujenzi ndo usiseme, miradi binafsi na ya serikali, lakini hata akina sie tupo na tunalisha familia zetu. Mfano ulio hai ni kwenye miradi ya kimkakati, daraja la Magufuli linalojengwa katika ziwa Victoria. Vijana wameramba ajira. Twende ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5 Mwanza Isaka, vijana wameramba ajira.
Mradi huu kwa asilimia kubwa kwa upande wa Mwanza umetoa ajira kwa Watanzania takribani 5,400 na bado unaendelea. Tunategemea tutakapokamilisha tutakuwa na wafanyakazi 11,000.
Bandari ya Mwanza Kusini kuna ujenzi wa meli mpya itakayotoa huduma katika ziwa Victoria, napo kuna vijana wamekula shavu. Na hiyo ni miradi inayotekelezwa na kampuni kubwa za kigeni zinazoshirikiana na kampuni zilizoaminiwa na serikali. Miongoni mwa kampuni hizo ni Songoro Marine, wajenzi wa meli na vivuko katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na hata bahari ya Hindi, lakini pia kwenye mito mikubwa na maziwa madogo kwenye nchi jirani za Kenya na Uganda. Nako vijana wameramba ajira.
Kampuni yetu ya Songoro Marine Transport Mwanza imejitahidi kidogo kuajiri vijana kama wanaotoka vyuo VETA wanakuja hapa wanapata ajira. Kwa hiyo cha msingi tu ni serikali kuongeza wawekezaji wa ndani na viwanda kuwa vingi.
Songoro ni kampuni ambayo linasaidia Watanzania na wasio Watanzania. Watu wengi sana wamepata mafanikio kupitia Songoro.
Tuachane na ujenzi, tuangazie sekta ya madini. Ni mfano dhahiri ulioajiri wasomi na kina Yahe, acha waliojiajiri kwa uchimbaji mdogo ambao kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Madini wanafikia milioni 6. Lakini wapo walioajiriwa na wachimbaji wa kati na wengine wameajiriwa kwenye migodi mikubwa. Miongoni mwa migodi mikubwa na yenye historia mbili tofauti ni mgodi wa Barrick North Mara unaotazamwa kama kikwazo kwa baadhi ya vijana.
Mgodi sasa hivi ndio umetubana brother. Yaani tulikuwa tuna nani mawe, sasa hivi hatupati, tunaona hali yenyewe ilivyo ngumu hivi. Kiukweli kuhusu mgodi sasa hivi umetubana sana, sio kama zamani tulivyokuwa tunaingia kwenye mawe. Sasa hivi hali ni ngumu kweli.
Hii ni baada ya marufuku ya utoaji wa magwangara, yaani mabaki ya mawe baada ya mgodi kuondoa madini ambayo awali wananzengo walijichukulia tu na kuambulia dhahabu kiduchu zilizosalia kwenye mawe hayo. Lakini wengine wanautazama mgodi kama changamoto ya kupanda kwa maisha,
Kuna mfumuko mkubwa sana wa bei, especially kwa chakula. Yaani kila kitu kiko juu, ni tofauti kabisa na sehemu nyingine. Kwa hiyo serikali kama inaliona hili basi jaribu basi hata kuangalia kwa jicho la pili, kwa sababu kiukweli sasa hivi Nyamongo bei ya misosi imekuwa iko juu sana.
na wapo wanautazama mgodi kama fursa.
Kwa sababu wakazi wengi wa hapa wanafanya kazi katika migodi hii au mgodi huu wa Barrick hapa unaozunguka. Kwa hiyo wanapopata kule fedha na nini, hapa kuna mambo mengi wanatengeneza katika hiyo, na inasaidia katika kijiji hizi. Ni fursa ambazo wanazifanya katika mgodi huu na wanapata fedha kiasi, pengine hata fedha nyingi. Wanafanya fursa mbalimbali humu. Wanaweza kununua pikipiki, wakafanya kama bodaboda, wanaweza kununua magari.
Muhimu ni kuwekeza, maana ukitegemea sana mgodi hakuwezi kuwa na maendeleo mengine nje ya mgodi. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana wanaozunguka mgodi huu, wanaopata kazi humo ndani, basi wahakikishe wanawekeza vya kutosha, ili vijana wengine ambao hawana ajira katika uwekezaji huo nao waungane katika kujitafutia riziki.
Kwa hiyo fursa bado ni nyingi ambazo huenda zikawa sio zinazoendana moja kwa moja kwa maana ya kufanya mkataba na mgodi, lakini fursa ni nyingi. Nyamongo inakuwa kwa kasi, nadhani mkipita mnaona kabisa hata idadi ya watu walioko ni kubwa. Kwa hiyo fursa zipo kuanzia masuala ya Supply chakula, malazi na huduma zingine ambazo ni za muhimu hasa kwenye maeneo kama haya ambayo tayari idadi ya watu imeshakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo watu wasiangalie sehemu moja.
Miongoni mwa vijana walioona fursa mgodini ni pamoja na Elizabeth Alfonsi akiwa na dada yake Robi, wakurugenzi wa kampuni ya RES inayotoa huduma mbalimbali mgodini.
Tunachomelea mabomba, tunafanya liner na tunafanya na kazi zingine zingine hizi ndogo ndogo za usafi, garden, tuna supply na goods zingine zingine ndani ya mgodi wa North Mara, tuna supply labor North Mara pamoja na Buri, tunafanya na watu exploration. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu tunaushukuru sana mgodi wa North Mara kwa kuwa umeweza kutunyanyua sisi vijana. Tulianza na kazi ya milioni 3, lakini sasa hivi tunaweza kupata kazi hata ya milioni 2, milioni 200 na kuendelea. Hizo pia tukizipata tunaweza tukazi manage na kuzifanya vizuri na kwa umakini zaidi. Kampuni imefanikiwa mpaka sasa hivi ina wafanyakazi takribani 102.
Nao kwa namna moja au nyingine wamesaidia kupunguza tatizo la ajira, ingawa upinzani ni mkubwa. Si unajua kanda maalum si Tanga kulikozaliwa mapenzi.
Kutokana na mfumo dume, changamoto tunayokabiliana nayo nyingine kubwa upande wa ofisini, unaweza kukuta kuna kijana amekuja, labda kuna mtu umemwajiri amekuja kuomba kazi, ukaanza process zote, ukamgana, akaenda medical, akafanya induction, akaingia kazini, labda ipo siku kakuta amemesa hapo kidogo tu, ile labda umuelekeze kwamba hichi kitu umekosea hivi na hivi na hivi, unajikuta mtu kesho yake haingii kazini. Ukija kuuliza unasikia anakuambia kwamba yeye hawezi kutumwa na wanawake. Kwa sababu mtu unapokuwa umeshafanya process zote, labda unamtaka watu watano, umeshawapeleka wote kazini watu watano, lakini mwingine akafanya siku mbili tatu anakuambia yeye hawezi kufanya kazi na wanawake. Baada tu mmepishana kidogo, hawezi kufanya kazi na wanawake. Kwa hiyo inakupa tena wakati mgumu kuanza kutafuta mtu mwingine tena kuweza kureplace hiyo nafasi.
Hata hivyo, kazi inaendelea. Na nikudokeze tu, kampuni hii ni kati ya kampuni 50 zilizosajiliwa na mgodi kutoa huduma mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya programu ya mgodi wa Barrick North Mara katika kutoa fursa kwa vijana wanaozunguka mgodi.
Sisi kama Barrick pia tuna program ya kuendeleza biashara hasa kwa zile ambazo ni za wazawa. Hapa ndio tunapoongelea makampuni ya wazawa. Nadhani kuna makampuni sasa hivi tumesajili makampuni zaidi ya 50. Makampuni haya baadhi yao wamepitia kwenye programu ambayo pia ilifadhiliwa na Barrick, ambayo ni kama Business Accelerator Program au Business Development Program ambayo inalenga hasa local companies, na kuna makampuni ambayo tayari wamegraduate kwenye hiyo program mwezi wa 3. Lakini pia niseme tu jambo zuri ni kwamba tunaingia kwenye awamu ya pili ya program hiyo ambako tunategemea sasa kulenga pia kuendeleza makampuni kwenye masuala ya uendeshaji na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kuwasaidia pale wanapohitaji linkage, kwa mfano na mabenki na taasisi zingine ambazo ni za kifedha. Kwa hiyo programu hii ni muhimu kwetu kwa sababu tofauti na kwamba tu haya makampuni yanakuwa na uwezo mzuri wa kujiendesha, lakini makampuni haya pia yamekuwa yakiajiri watu wengi, lakini pia yamekuwa yakinunua baadhi ya bidhaa zao kutoka maeneo yanayozunguka mgodi, kwa maana ya maeneo ya vijijini. Kuna watu wengi sana ambao wameajiriwa na makampuni. Kwa ujumla wake nadhani hivi sasa kama mgodi tuna zaidi ya 45% ya watu walioajiriwa mgodini aidha kupitia Barrick au makampuni, lakini wanatokea maeneo yanayozunguka mgodi, kwa maana ya kwamba vijiji vinavyozunguka mgodi na maeneo ya karibu na Tarime.
Lakini hata hivyo, wapo vijana hawakuamini kama kipato chao kinaweza kupatikana nje ya magwangala. Kundi kubwa la vijana liliendelea kuingia kwenye eneo la mgodi kinyume cha sheria ili kujipatia mabaki ya mawe yanayotoka mgodini.
Watumwagie mawe nje pale mgodi, yale magwangala tuliyokuwa tunahuhia, tuendelee kuhuhia. Kidogo yanatusaidia, ni tofauti na sasa.
Magwangala bwana. Kwa ufupi, zuio la magwangala liliongeza chuki na uhasama baina ya wananchi na uongozi wa mgodi, wakati huo ukimilikiwa na kampuni ya Acacia.
Vitendo vya ghasia na uvunjifu wa amani baina ya walinzi na wananchi vilidumu kwa kipindi kadhaa, na kuna watu walipoteza maisha.
Vijana wengi wanakwenda mgodini wanaumia. Sisi kama viongozi wa vijiji tukafikiri kwamba ni vizuri mgodi ukawa na njia nyingine mbadala ambayo inaweza kutuwezesha kuwezesha vijana ili kwa ajili ya kipato, ili kuondoa kule kuumia na vitu vingine.
Ilivyokuwa intruder, kusema kweli kule kuna magumu, tunakutana na magumu, utafutaji ndivyo ulivyo, lakini ni sehemu ambayo sio salama sana. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi, cha kwanza, yani maskari kukamatwa huku na huku.
Haunesi Lula ni meneja msaidizi idara ya mahusiano Barrick North Mara.
Tumeanzisha mradi ambao uko kwenye kijiji cha Matongo ambao tunasema ni Agribusiness Development Project, ikiwa inawalenga hasa vijana waweze kuona fursa tofauti na madini. Fursa ziko nyingi, na hata ukiangalia tu mgodini chakula tunakula kingi, wakati mwingine inabidi kuagiza kutoka mbali na Tarime. Sasa ardhi ya huku ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri, na tukaona kwamba hakuna sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tuliunda mradi huu ambao tunaita ni kama pilot project, ambayo tumeanza kwenye kijiji kimoja na unawashirikisha watu wapatao 100 ambao ni vijana, lakini pia tumeanza na ekari 10 ambako tumefunga mfumo wa umwagiliaji ambao ni wa njia ya matone, lakini pia tutawasaidia kupata pembejeo za kisasa na kuwapatia utaalamu hasa kwa kupitia serikali ya wilaya ama halmashauri idara ya kilimo na mifugo. Lakini kama alivyosema, lengo kubwa ni kuainisha fursa mbalimbali ambazo za kuwasaidia hasa vijana kuweza kujipatia kipato na kuondokana na matatizo mengine ambayo pia yanaingilia operations zetu za mgodi.
Shambani kazi inaendelea.
Tulivyoleta huku mara ya kwanza kulikuwa ni majani tu. Kwa hiyo tukaanza kwa kutoa kwanza magugu yote, tukafuata kung'oa vichuguu, tukatoa vichuguu vyote, afu tukatoa magugu magugu yale yote yaliyokuwepo ya miti miti yote. Wale vijana 10 10 katika kila kundi wakaingia kutengeneza vitaru. Baada ya hapo tukaweka fence kama inavyoonekana, tuliweka fence. Baada ya kuweka fence tukatengeneza mtaro kwa ajili ya kupata maji. Na sasa hivi kazi inayoendelea humu ni kuweka drip kwa ajili ya maji. Yes. Tunaelekea wapi? Tunaelekea kwa wiki inayofuata au wiki hii mwishoni tunaanza kuweka mbolea kwenye hivi vitalu walivyotengeneza wana kikundi, tunaweka mbolea. Baada ya kuweka mbolea, bwana shamba atakuja ndo ataanza kuweka na mbegu, ataanza kuotesha. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Rini tutasimamia mradi kama tulivyokuwa tumesimamia kuanzia mwanzo mpaka mwishoni, wakati wa kuvuna tutakuwa nao.
Vijana wapatao 100 wanatarajia kuuaga umasikini hapa.
Namna tulivyowapata, tuliwapata kupitia kwenye vitongoji. Tuna vitongoji 9, na katika kuwatafuta tulisema mwanzoni tulisema kila kitongoji kilete watu 15, ili baada ya hapo tukaenda kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Kwa hiyo hao watu walioko hapa wamepatikana kupitia mkutano mkuu wa kijiji. Baada ya kuonekana kama wenye sifa, tukapata watu 100 kwa maana ya watu 10 10 kila kundi, ndivyo waliopatikana.
Lakini pia tumewapeleka kwenye mafunzo kwa maana ya Nane Nane kule Arusha kwa ajili ya kujifunza kuhusu masuala ya kilimo cha mboga mboga na matunda kama sehemu ya wao kuwaongezea uwezo zaidi, lakini pia wataendelea kupata elimu hiyo kadiri wanavyoendelea na uzalishaji.
Elimu ya kilimo changanya na uwekezaji wa miundombinu shambani, hakika matarajio ni makubwa.
Tutanufaika ukilinganisha na mwanzo ilivyokuwa, kwamba vipato vyetu vimekuwa vipato vya kutofautiana, aidha vipato vya shida. Lakini kama mradi ukiwa umekamilika, tutanufaika na kipato, lakini pia familia zetu zitanufaika, lakini pia hata jamii inayotuzunguka inaweza ikanufaika, kwa maana ya kwamba mazao ambayo yanaweza yakatolewa hapa hayatatumiwa na watu wa mgodi tu, isipokuwa yanaweza yakatumiwa na jamii pia inayotuzunguka.
Matarajio yangu mimi napenda baada ya kuwa hivi sasa kwamba najua watu wengi tukishavuna, yani najua tukishavuna tu watu wengi watatamani na wao waingie kwenye swala hili la ukulima yani.
Lakini pia na mimi pia nitakuwa na miongoni wa kuwashawishi watu wengine, na wale ambao wawaga wanaendaga kule na wao najua wakisha tu, yani wakishaona watu tumefanikisha hapa, na wao pia watatamani sana kuwa wakulima.
Serikali kupitia mkuu wa wilaya ya Tarime inasema swadakta, mgodi umekuwa mfariji sio tu kwa vijana wa Nyamongo bali Tarime, Mara na taifa kwa ujumla.
Na sio siri, shamba au tuseme jembe halijawahi kumtupa mkulima, na hasa ukifuata, kwa mfano sasa hivi fursa ziko nyingi, mbolea ya ruzuku iko inapatikana, kila kitu kinapatikana kwa bei ambayo ni nzuri, serikali imeelekeza. Kwa hiyo vijana wakijitosa wakaingia kwenye kilimo na maelekezo, manake maafisa ugani wamewezeshwa, wana kila zana za kuweza kuwasaidia kutesti udongo, kufanya nini, kuwatembelea. Kwa hiyo wakijishirikisha kwa uweledi kwenye shughuli za kilimo, watapata mahitaji yao, watapata mavuno ya kutosha na pengine kuweza kusupply hata huko mgodini na kupata fedha ya kutosha. Watu wetu wanafikiri dhahabu tu peke yake ndio mali. Kwa hiyo wajihusishe na kilimo cha mazao ya mboga mboga hayo ya bustani ambayo mgodi unayahitaji kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo wakifanikiwa kupata hayo mazao, manake mgodi ndio atakuwa mteja wao, anawasaidia waweze kutengeneza au kuzalisha, lakini pia yeye wenyewe mgodi ndio utakuwa mteja, kwa maana ya kwamba kuwawezesha sasa waweze kupata soko mgodini kwa kuzalisha bidhaa ambazo zitakwenda kulingana na kiwango unachokitaka.
Nikudokeze tu, huu ni mkakati wa mwekezaji katika kukabiliana na changamoto ya ajira kwa vijana, hususan kwenye eneo la mradi. Sisemi kama uwe ni mfano wa kuigwa, japo na tija, lakini za kuambiwa changanya na zako.
Shusha chini kidogo, weka kwenye nanili, weka kabisa una.
Lakini hebu tukumbushane kidogo, wakati hamasa zikitolewa kwa vijana kuchangamkia fursa, huko kwenye nzengo serikali inanadi mikopo isiyo na riba. Ndiyo, ni ile ya 10% za halmashauri zilizogawanywa kwenye makundi matatu: 4% za wanawake, 4 za vijana na 2% za watu wenye ulemavu.
Kwa upande wa vijana tunatoa vikopo pia, tuna baadhi ya vikundi ambavyo vinafanya vizuri na kuna vikundi ambavyo kwa kiasi fulani vina changamoto.
Swali la kujiuliza hapa, kama fursa zipo, vijana wanaliaje njaa?
Vikundi vingi vya vijana vinakuwa na changamoto. Unakuta kwamba wakishakopa pesa wanaenda kufanya shughuli ambayo sio lengwa kutokana na kile ambacho wameombea katika andiko mradi.
Wengi wao ni waoga, hasa wakisikia neno mkopo, hawataki kabisa kusikia neno hili neno mkopo, hawataki kabisa. Wengi wao wanajua kwamba ukikopa matokeo yake au mwisho wake ni kukamatwa na kupelekwa kituoni.
Hawa ni vijana wa Misungwi kwa Mnyeti wa Gwambina, eneo ambalo shirika la vijana na mazingira la YAF wanatekeleza mradi wa kijana ajira mpya unaolenga kuwajengea uwezo vijana ili kuzifikia fursa.
Ajira kwa vijana imekuwa ni tatizo. Ndio maana tukabuni huo mradi tukaja katika wilaya ya Misungwi ili kuweza kusaidia vijana ambao wanaanzia umri wa miaka 18 hadi 35 ili kuwakwamua kimaisha na kipato zaidi ili waweze kupata ajira kwa kujiajiri wenyewe. Tutawezesha mafunzo na wataalamu wa kuwafundisha ambacho watahitaji kufanya, miradi ambayo waliopanga wao wenyewe kufanya vijana. Tutawaletea wataalamu ili waweze kuwafundisha waweze kujiajiri wenyewe.
Sawa, kuimba imbeni, siyo tunasubiri matokeo ya mradi.
Na imani kabisa haya mafunzo tunayoyapata hapa yatakuja kutoa matarajio chanya kwa upande wetu sisi vijana, ama kwa upande wangu binafsi.
Tulikuwa tunaomba kama kampuni litusaidie kusajili vikundi, vijana tunania sana, lakini wakituachia kwamba vikundi ndio mkasajili, na imani mkurugenzi wilaya ya Misungwi tutamwangusha.
Matarajio yetu baada ya mradi huu kwa hawa vijana ambao ni wanufaika wa mradi huu ni kuona vijana wengi wameweza kuunda vikundi, lakini pia wamepata mikopo nafuu ambayo inatolewa ile 4% ambayo inatolewa halmashauri kwa ajili ya vijana.
Na kama nanyi wadau mtashindwa kumkomboa kijana wa sasa na wa kesho, nani avikwe kengele?
Asante mwanakwetu uliyeketi kitako hadi sasa kutazama makala hii. Mketi kitako kwa subra, katu hauguli nyonga.